Tuanzie nchini Tanzania ambapo jamaa na marafiki wa watu waliouawa wakati wa maandamano nchini humo wanaendelea kusimulia machungu ambayo wameachwa nayo. Mamia ya watu hii leo wamejitokeza kuhudhuria misa ya wafu ya aliyekuwa kiongozi wa vijana wa chama cha upinzani Chadema, Christian Mutabazi, ambaye mwili wake ulipatikana umetupwa barabarani. Jamaa wa marehemu wamesema kuwa mwili wa Mutabazi ulipatikana barabarani ukiwa na majeraha, ishara ya kuwa aliteswa kabla ya kuuawa. Mwandishi wa BBC Robert Kiptoo amezungumza na mmoja wa viongozi wa chama hicho waliohudhuria misa hiyo mjini Mwanza.
Mwanza hali ilikuwa mbaya zaidi, waandamanaji na ambao sio waandamanaji wameuawa kwa wingi kwa kweli, na kiongozi wa Chadema ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza pia aliuawa tarehe 29, na leo ilikuwa ni ibada ya kumuaga mwili huo wa marehemu ili kuelekea kumpumzisha huko mkoani Kagera. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya, watu wamekufa wengi sana. Siwezi kusema ni idadi ya watu wangapi kwa sababu serikali tunatarajia ndio itatoa takwimu, lakini kwa kweli watu waliouawa ni wengi sana.
Na huyu kiongozi wa vijana alikufa kwa mazingira gani?
Kiongozi huyu wa vijana aliuawa. Tulikuja kumuokota ameshauawa barabarani, na ndipo mwili wake uliletwa katika hospitali ya Bugando. Mpaka sasa hatujapata taarifa yoyote ya jeshi la polisi au idara yoyote ya serikali ya kuhusu uchunguzi wa kifo chake, na tunaamini labda tutapata au tusipate, lakini sisi tunaamini kwamba ndugu yetu kiongozi mwenzetu aliuawa, hilo tunaliamini.
Na katika maeneo hayo ya Mwanza, je, mumeshuhudia mazishi ya vijana wangapi hivi tangu maandamano hayo kutokea?
Maeneo mbalimbali tunapata taarifa watu wameuawa wengi sana. Ujue ninaweza kuthibitisha kwamba vijana wengi wameuawa. Matukio haya yameacha simanzi kubwa, bado utulivu wa mioyo ya watu utulivu, hata baadhi ya viongozi wa chama pia utulivu wao ni mdogo, kwa sababu bado tunapata taarifa. Kuna kiongozi mwenzetu pia wa hapa Mwanza mjini juzi amechukuliwa kwa watu ambao wamejitambulisha wenyewe ni polisi. Sina taarifa kamili kwamba amepelekwa kituo gani, lakini ninathibitisha kwamba alichukuliwa. Sijui bado hofu ya viongozi wa chama kwa kutaka kuomba kukamatwa, kushikiliwa na mambo mbalimbali.
Baadhi ya raia wa Tanzania kutoka katika eneo la nyanda za juu kusini mwa nchi hiyo wameelezwa kutoroka na kukimbia makwao ili kunusuru maisha yao kufuatia vurugu zilizoibuka baada ya maandamano siku ya uchaguzi nchini Tanzania. Katika maandamano hayo watu kadhaa walipoteza maisha yao wakitaka mabadiliko mbalimbali ikiwemo mifumo ya uchaguzi wa haki. Lakini kwa nini watu hawa wanatoroka Tanzania kuelekea taifa lingine? BBC imezungumza na baadhi yao.
Watu walioleta maaskari ambao yani kwa kweli wanaingia hadi majumbani. Kidogo pale mwaka Tunduma ametumwa tu, ni mtoto wa jirani ametumwa kwenda kununua maji, kwenda kuchota maji, amekutana na risasi, mtoto akafa. Kwa hiyo ikabidi tukimbie, kwamba usalama haupo, kwa kweli usalama ulikuwa haupo. Yani wa kiume vijana wanakimbia wanaenda milimani, yani hawaingii, wakiingia nyumba ndio hiyo wanavunja, wanaingia ndani, wakikuta unapigwa, mume wako yuko wapi, mimi unapigwa, mwanaume ana. Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri, hali ilikuwa sio nzuri yani. Kwa hiyo ikabidi tuanze kukimbia, hali ilikuwa mbaya sana Kigoma. Mimi nilikimbia kivyangu, mume wangu naye akakimbia kivyake.
Hauna familia, huna watoto?
Watoto niliwaacha tu nilivyoona hali ni mbaya, na walikuwa hawana shida sana na watoto, walikuwa na shida tu na watu wazima. Wakimbia nikakimbia, maana mwanaume wangu naye akawa hayupo, ameshakimbia. Mimi nikakimbia watoto nikawaacha kuona, maana nipo Mpika tunalala stendi.
Una matumaini ya kurejea lini nyumbani Tanzania?
Nikitakapopata kama kamsaada kokote, hata wiki ijayo narudi kwa ajili ya kwenda kuangalia usalama wa watoto. Ila watoto niliwasiliana jirani na wenyewe walikimbia wakarudi, wanaendelea vizuri. Tunachopambania ni amani tu irejee.
Mimi nilikuwa Iringa, lakini nilikuwa naelekea Mbeya, lakini nilipofika Mafinga tulizuiliwa pale na baadhi ya watu ambao walikuwa hawawezi kukimbia walikamatwa. Kwa hiyo nilipita kwenye mpaka wa Tanzania na Malawi kwenye mto unaitwa Mto Songwe. Nilivuka chini kwa sababu bahati nzuri mto ulikuwa umepungua, nikapita, kavuka kuingia ng'ambo. Familia yangu inaendelea vizuri kwa kweli, ila kwa baadhi ya watu wangu ambao nawafahamu wengine walipoteza maisha, hasa wale wa Mbeya mjini.
Unatarajia kukaa huko mpaka lini?
Huku natarajia kukaa huku Zambia kwa mwezi, takriban mwezi mpaka hali itakapotulia.
Lakini serikali imetangaza kwamba hali ni shwari, watu wafunguliwe, maisha yaendelee.
Serikali inasema kwamba hali ni shwari, ni sawa. Kwa mimi na kwa maono yangu naona bado haijawa na uhakika wa kiwango ambacho ingependa kiwe.
Tusalie nchini Tanzania sasa. Mashirika yaliyoshiriki katika shughuli ya uangalizi wa uchaguzi nchini humo yanazidi kutoa ripoti zao. Hii leo waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wamesema kuwa hawakuweza kupeleleza zoezi la kuhesabiwa kwa kura katika baadhi ya vituo vya upigaji kura. Aidha, pia hawakuweza kufanya uangalizi katika kituo kikuu cha kitaifa cha kujumuisha kura, wala hawakufahamishwa hata kuhusu uwepo wa kituo hicho. Aidha, wanasema kuwa katika vituo vingi vya kupiga kura hakukuwa na foleni ndefu za watu wakisubiri kupiga kura. Swala la kuminywa kwa mtandao na umeme pia limefanya kazi yao kuwa ngumu. Hata hivyo, wanasema kuwa maafisa wa kusimamia uchaguzi walionyesha hali ya juu ya ujuzi na ufanisi katika vituo vya kupigia kura. Hapo jana waangalizi kutoka Umoja wa Afrika AU walisema kuwa uchaguzi huo haukufikia viwango vya kidemokrasia. Mwanahabari wetu Munira Hussein ana tathmini ya kina kuhusu waangalizi wa uchaguzi.
Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo.
Ni juma moja sasa tangu Tanzania imalize uchaguzi mkuu wake, lakini ripoti za waangalizi kutoka jumuiya mbalimbali zinasema kuwa uchaguzi huu haukuwa huru wala wa haki na uligubikwa na dosari nyingi. Waangalizi kutoka Umoja wa Afrika yani AU walishuhudia kanuni za uchaguzi zikikiukwa katika vituo kadhaa vya kupiga kura, ambapo baadhi ya wapiga kura walibainika kuwa na zaidi ya karatasi moja za kupigia kura. Aidha, waliongeza kuwa wakati wa kuhesabu kura, waangalizi wengine waliamriwa kuondoka vituoni. Kwa upande wa ujumbe wa waangalizi wa nchi za kusini mwa Afrika, wanasema kuwa uchaguzi huu ulipungukiwa na matakwa ya kanuni ya mwongozo wa SADC ya kusimamia uchaguzi wa kidemokrasia, kigezo cha uchaguzi huru, wa haki na kuaminika miongoni mwa nchi wanachama. Ujumbe huo vile vile uliripoti kuhusu kutengwa kwa wagombea wa upinzani kwa kukamatwa na kupewa vitisho, ikiwa ni pamoja na kuwekwa rumande kwa kiongozi wa upinzani Tundu Lissu akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Kwa upande wa kimataifa, bunge la Umoja wa Ulaya limesema kuwa uchaguzi wa Tanzania wa Oktoba 29 haukuwa huru wala wa haki na kuelezea kusikitishwa kwao na huo uchaguzi kwa ujumla. Uchaguzi huu utakumbukwa kwa kipekee katika historia ya Tanzania, huku ukigubikwa na maandamano pamoja na vurugu. Taasisi hizo zimeshauri Tanzania kutoa kipaumbele kwa mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi na kisiasa. Wameshauri pia serikali na bunge kuongoza mchakato wa wazi wa mabadiliko ya kikatiba unaohusisha wananchi.
Uchaguzi ni fursa.
Rais Samia Suluhu Hassan alitangazwa mshindi katika uchaguzi huo, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho kiongozi wake Tundu Lissu yuko rumande kwa mashtaka ya uhaini, kilipinga matokeo hayo na kudai kuwa uchaguzi huo ni kejeli kwa demokrasia. Hata hivyo, saa chache baada ya Rais Samia kula kiapo, alishukuru makundi hayo kwa maoni yao, lakini akaweka wazi kuwa si kila jambo unalolitaka linaweza kutekelezwa, ila Tanzania yenyewe ndiyo yenye uwezo wa kuamua nini cha kufanya, na kunukuu maneno ya Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa wakati akiapishwa kuwa rais mwaka 2000.
Na washukuru watazamaji wa kimataifa kuja kushuhudia uchaguzi wetu ulivyofanyika. Walipotusifu tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu mkubwa. Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Ushauri wao tutauzingatia ili tufanye vizuri zaidi siku zijazo. Mwisho wa kunukuu.
Tusalie katika suala hili sasa. Ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na Mulle Musau kutoka shirika la ELOG linalofanya kazi ya uangalizi wa uchaguzi, na nimeanza kwa kumuuliza wao tathmini yao ya shirika hilo kuhusu uchaguzi wa Tanzania ni upi?
Uchaguzi wa Tanzania ulikuwa uchaguzi ambao uko wa haki au kuwa wa huru na uko wa kuaminika kulingana na zile kanuni na maadili ambayo yanafaa kuambatana na uchaguzi wa kidemokrasia. Ukiangalia pale mwanzoni kumekuwa na tuhumu za kuwa kwamba viongozi wa upinzani walizuiwa kufanya ama kuparticipate kwenye uchaguzi ule. Tukiangazia mambo ya voter registration, kulikuwa na upungufu fulani ambao vijana wengi hawakuweza kuandikishwa kura. Na pia katika kampeni tuliona kwamba vyombo vya dola na pia rasilimali za serikali zimetumika kwenye uchaguzi ukichangia kwenye chama ambacho ni tawala. Alafu kwa uchaguzi mwenyewe Ukiangazia zile maripoti ambazo zimetolewa na waangalizi wengi wa uchaguzi, kumeonekana kwamba kulikuwa na udanganyifu kwenye uchaguzi. Idadi ambayo tumeiona ya wale ambao walijitokeza kura, ukiangazia kwa makini utapata kwamba ni kama idadi ambayo imeongezwa.
Kwa mtizamo wenu, ni kitu gani hususan ambacho kilipaswa kufanywa na hakikutekelezwa katika uchaguzi huu wa Tanzania?
Kwa maoni yetu, ile kutokuwa na uwezo ama mwanya wa kufanya kwamba ule ambaye anataka kupinga uchaguzi hawezi enda kotini, hilo jambo moja lilikuwa litatuliwe. La pili lilikuwa ni tume yenyewe inaitwa tume huru, lakini ni tume ambayo inatakikana kuwa ile appointment process ya ile tume inafaa kuwa ni inachangiwa na watu wengi, sio mmoja ambayo ni chama ambacho kinatawala ama rais ambaye anatawala anafanya ile appointment peke yake. Na pia kulikuwa na mapendekezo ya kuwa na wawaniaji huru. Tunajua kwamba sio kila mmoja angependa kuwa kwa chama fulani, sio kila chama kinadhamiria ama kinaonesha kwamba kinafanya watu waweze kuingia kwenye siasa kwa sababu maadili yao yanaweza kuwa tofauti. Kwa hivyo tunafaa kuwa na uhuru wa watu kuweza pia kuingia kwa mashindano ama kuingia kwenye uchaguzi kama wawaniaji huru.
Na baada ya uchaguzi umeme ulipotea, mtandao wa intaneti ukafungwa. Hii ilifanya kazi ya waangalizi kuwa ngumu kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa ukiangalia ile hali ambayo ilikuwa hali ya taharuki ambayo ilikuwa nchini Tanzania, ni mitandao tu peke yake ingeweza ama ingewezesha waangalizi wa uchaguzi kuweza kupata habari kutokea maeneo tofauti ya nchi. Lazima ikumbukwe kwamba mbinu ambazo tunazitumia siku hizi kuangazia ama kuangalia uchaguzi ni mbinu ambazo zinatumia teknolojia. Kwa hivyo mara mingi tutatumia simu ya mkono kutuma zile ripoti. Kama mtandao kuwa umefungwa basi ama kumekuwa na shutdown ile internet, inakuwa ni vigumu kwa waangalizi kuweza kupata habari kutoka pande zote ambapo wamefanya ile deployment ya waangalizi wa uchaguzi.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesikika akisema kwamba hatafuata maagizo ya mashirika yaliyokuwa yakiangalia uchaguzi. Hii inamaanisha nini?
Waangalizi wa uchaguzi hawapatiani maagizo yoyote. Tunajua kwamba, tunaelewa kwamba uchaguzi ni wa nchi fulani na uchaguzi ni wa wananchi na wenye nchi fulani ndio wanaendesha uchaguzi wao. Yale waangalizi wanafanya ni kupatiana mapendekezo, sio maagizo. Nafikiri rais ameitafsiri vibaya kwa sababu zile recommendation, ukiangalia zile ripoti zote zimetolewa na waangalizi, zote zinasema kwamba haya ndio mapendekezo yetu. Ni mapendekezo ambayo si lazima wayaige wenyewe wakitaka lakini ni mapendekezo ambayo wanafaa kuyazingatia wakibadilisha mifumo yao, wakibadilisha sheria zao, na kitaka, kama kwa minajili ya kuimarisha uchaguzi ama chaguzi ambazo zitakuja hapo baadaye.
Na mahojiano hayo ndiyo yanayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.